Kila mwanadamu amezaliwa au ameumbwa na sifa ya kuitwa mtoto wa Mungu. Kila mwanadamu amezaliwa au ameumbwa na sifa ya kuitwa mtoto wa Mungu. Sasa basi, kuna wengine ile sifa ya kuitwa mtoto wa Mungu wameipoteza. Na wameipotezaje? Wameipoteza kwa kumkosea Mungu, kwa kuasi maagizo yake, kwa kuto kushika amri zake, kwa kuto kuziishi amri zake. Na hiyo imekuwa laana hata kwenye maisha, mtu unashindwa kupokea mibaraka yako kwa sababu ya dhambi ambazo umefanya, na inakupelekea sometimes kubadilisha makanisa, kubadilisha watumishi, kubadilisha, yani utaombewa, utumie sio mafuta, utatumia nini, utatumia nini. Sometimes ni kwa sababu shida haipo kwa wale ambao wanakuombea, shida ipo kwako ambaye unaomba, unaombewa. Kwa sababu kuna muda unaweza ukaombewa sana, lakini kama hujatubu dhambi zako huwezi kubarikiwa hata siku moja. Ni lazima utubu dhambi kwanza ndo ubarikiwe. Kwa hiyo kutubu dhambi ni kwa muhimu sana. Yaani usikae bila kutubu dhambi. Lazima utubu dhambi ili sifa yako ya kuitwa mtoto wa Mungu irudi. Kwa sababu sisi binadamu wote ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima sifa ya kuitwa mtoto wa Mungu usiipoteze hiyo sifa. Kwa sababu ukiipoteza hiyo sifa ndo unapoteza na baraka zako. Unapoteza na baraka zako. Sasa bwana, Daudi alipofanya dhambi aliingia, ukisoma katika Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na kuendelea pale, unakuta toba ya Daudi alikuwa anatubu pale. Anatubu, anakuambia unioshe dhambi zangu zote, maana nimezaliwa vipi vipi, akawa anatubu. Kwa hiyo alijua alichokifanya kuwa amefanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Kwa hiyo akatubu ili uwepo wa Mungu usiondoke maishani mwake, baraka za Mungu zisiondoke maishani mwake. Sasa kuna watu wengi baraka za Mungu zimeshaondoka, Mungu amejitenga nao mbali kwa sababu wamefanya maasi, wamefanya dhambi. Kwa hiyo Mungu anaamua kujitenga na wewe. Ndio maana unakuta utaombewa, utapaka mafuta, utafanya nini, ubarikiwe, kwa sababu bado kuna kizuizi ambacho kinakufanya usibarikiwe. Na njia moja ya kubarikiwa ni kumrudia tu Yesu. Yaani ni kumrudia tu Yesu. Kwa sababu hauwezi kubarikiwa bila kumrudia Mungu. Lazima uombe toba. Na toba inapatikana wapi? Katika damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu inatoa toba. Kwa hiyo tubuni ndugu zangu, tumrudie Mungu.